So sponsored ads this time around haifanyi vizuri. Yes, haifanyi vizuri. By that time tulikuwa tunaweka sponsor $5, $10, $2, $1 na zinafanya vizuri sana. What happened? Sasa hivi sponsored hazifanyi kazi. Yes, nataka nikuchambulie nini kimetokea mpaka hazifanyi kazi. Okay. Wakati Instagram na platform zote duniani zinaingia sokoni, huwa zinatengenezaga sheria rafiki ili kila mtu aanze kuwatumia. Kisha ukianza kutumia ile platform, baadaye wanabadilisha kwenda kwenye sheria ngumu. Najua ulivyoanza Instagram haikuwa na complication namna hii, lakini ni market trick ambayo hata TikTok alitumia, Google alitumia, Twitter alitumia, lakini wakati watu wameanza kutumia wengi, wanabadilisha sheria na zinakuwa ngumu zaidi. Now, Instagram ilikuwa ni platform ya low content, low quality content. Anyone anaposti ujinga ujinga tu inakwenda, kama ilivyokuwa YouTube zamani, kama ilivyokuwa TikTok. Sasa baadaye wakaboresha wakaweka high quality content. Alafu baada ya kuweka high quality content, Instagram tena wakaja kusema low engagement kwa sababu ya matangazo mengi. Hapa ndipo ilipokuja kuvuruga sponsored ads. Instagram zamani ilikuwa ukifanya sponsored wanachukua wanapeleka kwenye asilimia 20 ya sawa na followers wako. Naomba nikuelewesha hapo uelewe. Ukipromote zamani, ukifanya sponsored, kama una followers 10K, wanawaonyesha watu asilimia 20 ya 10K yako kwenye account yako, alafu the rest 80% wanaonyesha kwa watu wengine. Kufikia mwaka 2019 wakabadilisha hiyo sheria, wakasema sasa hivi tutafikisha 20% only kwa watu, hiyo 80% jitahidi wewe. Baadaye ile sheria imebadilika tena, wanasema tutaifikisha 20% if only wewe mwenyewe utaweza kuengage kutengeneza engagement ya 80%. Hapo ndo mambo yakaanza kubadilika, kwamba kama unafanya sponsor akaunti yako imelala, hamnaga comment, hamnaga like, hakuna engagement, hakuna share, that means sponsored yako italala. Kama unafanya sponsored, kama unafanya matangazo lakini wewe mwenyewe personally hauengage, haushiriki, akaunti yako imedorora, that means tangazo litadorora. Sasa wakatakaje? Wakataka mtu anayefanya matangazo ya sponsored at least na yeye akaunti yake ichangamke. Wao ikichangamka watadouble ile engagement yake, nao ile asilimia 20 kafa. Sasa hivi ulichonacho tutakiongezea mara mbili. Kama hauna ina maana tunaongeza hamna mara mbili. Kama una mbili tutaongeza itakuwa nne. Kama una nne tutaongeza itakuwa nane. Kama una nane tutaongeza itakuwa 16. Kama una 16 tutaongeza itakuwa 32. Hii ndo sehemu Instagram imetufikisha. Kwa hiyo kama ndugu yangu unafanyaga matangazo alafu akaunti yako hainaga chochote, hamnaga engagement, hamnaga comment, hamnaga like, hamna followers, that means tangazo lako itakuwa hamna kitu. Na kama wewe akaunti yako ina engagement inayotakiwa, ukifanya sponsored means engagement itaongezeka. Sijui tumeelewana? Ndio maana 2023 achana na sponsored ads kwanza mpaka ufikishe engagement kiasi chake, yaani akaunti yako ianze kuengage bila sponsored. Hapo ukifanya sponsored italipa. If you want to try to bet your money, welcome, bet your money, jaribu pesa zako, lakini I'm telling you for experience it won't work. So achana na sponsored 2023, fanya hii njia kwanza, engage na watu, hakikisha akaunti yako na engagement inayotakiwa, kisha fanya sponsored, utaona double mara mbili. Mimi naitwa Dukahuru. I hope unajifunza kutoka kwangu, na kama unajifunza, share na mwingine pia ajifunze. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Tuonane 2023 tukiwa tuna energy na maarifa mapya. Ukiwa unahitaji pia close one-on-one consultation pia ni cheki. Pia na social media courses. If you love, ni cheki. Au sio? Till next time. Bye.